Fresh.
Alright, so tupo na CHID BENZ leo na amepita kwenye refresh na kutuchana kuhusu mapokezi ya albamu yake ya Watu Wangu, lakini pia kuna skendo ambazo tulizisikia kwamba ameacha kufanya kazi na wale jamaa ambao walisimamia hii album mpaka ikatoka. Hii issue imekaa vipi?
Mapokezi sio mazuri sana. Project nafikiri project manager kidogo ameyumba sehemu mbili tatu. Mimi upande wangu nilirecord, nilifanya kazi nikamaliza, ikabaki sehemu ya project manager, promotion na another things. Kwa hiyo sehemu mbili tatu hakukuwa sawa, so mapokezi sio mazuri sana, but now natengeneza kitu kingine kiko njiani. Yeah.
Limesababisha kuipiga chini management ambayo ulikuwa nayo, kwa sababu kipindi cha mwisho tunafanya kwenye refresh ulisema kuna watu ambao wanasimamia nani albamu yako.
Yeah, si kiukweli, unajua saa zingine kinapotokea kitu ambacho nakiona haki worth kabisa kwenye kukizungumza kwa kuipa hata dakika 5 au 10, na kuwaga naona kama sio kizuri kitu kizungumza hivi, hakikukaa sawa. Kwa upande wangu mimi kama ninavyosema, nilifanya kazi nikakabidhisha, lakini kwa upande wa huko management na vitu vingine hawakuwa sawa, na pia sipendi sana kuizungumzia. Yeah.
Je, unawakaribisha watu wengine waje kuwekeza kwako?
Of course, of course, of course nawakaribisha watu wengine kila siku kila muda. Yeah, but naona najitahidi kucontrol mimi mwenyewe, naenda the way Mungu anajalia. But yeah, of course nakaribisha mtu wote kufanya kazi.
Kuna watu washajenga taswira labda watu wana uwezo wa kifedha wanaweza kuwekeza kwako, ila wanaogopa, Chidi mbona anabadilisha management mara nyingi, watu wanafanya nao kazi afi.
Sijawahi kuwa na management. Ukisema nabadilisha management nyingi, labda kuna management gani umewahi kuisikia?
Baadhi ya watu ambao wanakusimamia unakuta kuna mtu fulani labda anawekeza
No, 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 no. Nani kai kunisimamia? Yaani ukisema baadhi ya watu wanakusimamia, maana inabidi uniambie kuna kipindi fulani kuna unasimamiwa na fulani. Sijawahi kusimamiwa na mtu katika kazi yangu.
kukusaidia, yani kukupush sehemu fulani. Kuna watu ambao
Sijawahi kusaidiwa. The point is, yani watu wataogopa kusaidia kwa sababu umebadilisha sana management. Sijawahi kuwa na management. Kwa umebadilisha sana watu wanakusaidia, sijawahi kuwa na mtu anisaidia. I work alone. Mimi ndo bosi wake CHID BENZ. Ndo nasimamisha mambo yangu mwenyewe since day one.
naomba uongee nao watu ambao wana uwezo wa kifedha wa Tanzania ambao wanatamani kufanya kazi na wewe, wanakupataje, process gani wapitie na vitu gani labda ambavyo wewe ungependa ni kufanya navyo, kwa sababu kila msanii huwa ana utaratibu wake.
Yeah, tunazungumzia hapa Wasafi. Mtu yote ambaye labda jinsi ya kunipata itakuwa ngumu, maanake ukifika Wasafi that means unanipata. Kutokana mbali ya kwamba wewe upo na wewe unafahamu unapatikana wapi. Bosi wetu pia anajua anapatikana wapi, na watu wengine pia wanajua anapatikana wapi. Kwa hivyo mtu yote anayetaka kufanya kazi ananitafuta, akinikosa anaweza kwenda Wasafi akanipata. Rudi, bado nateseka na wewe, bado nateseka kwako nielewe, hakuna mwingine, mwingine ni wewe, sitaki mateso, mateso niongezewe.
Wow. So Chidi ameamua kuwa real jamani, na of course tunafahamu ni mara chache sana kusikia msanii akikiri kwamba albamu yake haijafanya vizuri, and there's always a next time. Chidi, umenigusa sana wewe kuzungumza hivi, but either way, jana CHID BENZ ulitrend sana mitandaoni baada ya kuandika waraka mkubwa kwenye ukurasa wako wa Instagram, na ulidai kuwa kuna watu wamekuibia pesa zako kwenye mitandao ambapo unaweka kazi zako za muziki. Now we all know as an artist, sehemu pekee ambayo naweza nikasema sehemu ambazo wasanii wanategemea pesa kuingia, mojawapo ni katika mitandao tofauti tofauti, digital platforms mbalimbali ambazo kazi zao ndo zinauzika huko na kupata pesa kwa ajili ya kujiendeleza. Sasa ikitokea kunakuwa hakuna tena security ya kutosha au unakuwa hakuna uaminifu, watu wanaibiana, this is not good news kwa kweli. Hebu msikilize hapa mwenyewe akielezea what really happened.
To make a long story short, nimefuatilia vitu vingi sana, nimefanya investigation ya vitu vingi sana katika kufuatilia hii mambo ya pesa zangu na kwenye mitandao. Nimedeal tu kwanza na pesa mbili tatu hapo, nimeangalia Boomplay kwa sababu nimeona kazi na nikataka kujua zimefikaje na naweza kupatiwa pesa katika design gani. Nikaenda kuuliza jinsi ya kupatiwa pesa, wakaniambia kwamba nimuulize mtu aitwa MX. MX ni mdogo wetu ambaye yupo anafanya kazi, kwa mujibu wake mwenyewe anasema anashikilia wasanii 900.
900.
900 ya. Yeah, anashikilia wasanii 900.
Uwe na siku njema brother.
Siku Boomplay walinipigia before hapo walikuwa Nishaambia kuhusu wimbo za watu ambazo nimeziweka na washaniambia kuhusu kulipa next week na ningelipa. Sijaweka wimbo zako tu huko.
Huku huku.
Na wasanii zaidi ya 300 na nafanya nao kazi fresh. Zaidi ya 300.
Wasanii zaidi ya 300 ya.
MX. Jamani.
Kwa mujibu wake.
Hey, hii mambo hii yeah, na wasanii zaidi ya 300. Umeona? Mzee, hatuwezi kumaliza kubishana kama nilivyokuachia YouTube channel yako, na huku nitafanya the same, nitatoa kila kitu na utajua unafanya nini after. Ni kama anamaanisha ni bila mimi huwezi kufanya next move. Na YouTube yangu alikuwa nayo, basi kumkabidhi.
Yaani aliipataje ni kivipi mpaka
Ni mtu ambaye amewahi ametoka Morogoro amekuja Dar es Salaam, the way mimi naamini ni Dito alimkuja naye la familia. Naamini alikuja muda huo. Kwa hiyo amehangaika hangaika hapa, amepita pita, ameingia pale na pale. Nafikiri amekutana na watu wawili watatu. Anajua michongo miwili mitatu.
nataka nijue wakati Chidi anatengeneza account ya Boomplay.
Sijatengeneza account, sijui chochote kuhusu Boomplay. Mimi nilitoka nikasema ngoja niende Boomplay niulize tu utaratibu, vitu vilivyomo, picha gani, hali gani.
Kwa hiyo alijitengenezea account bila makubaliano.
Yeah, kama hiyo albamu unayosema niloifanya ya watu wangu. Yule bwana ambaye nilikuwa nafanya kazi alienda akafungua account Boomplay bila kuniambia wala sijui. Sijai kula hata mia ya ile album. Ndio maana sitaki hata kuongelea. Jamaa nisema nimwachie tu. Na hivi akiwa ananiona au ananiona kabisa nasema yani sitaki hata kumtaja, sina hata noma naye, kila alichukua achukue, aende nacho ajiongezee. Yule simtaki kabisa, amefanya kitu kibaya kabisa. Kafungua account pia Boomplay na MX pia anapeleka nyimbo huko Boomplay. Na alikuwa anachukua pesa kiasi kwamba amenipa mimi 800,000. Kidogo kidogo ananipa. Ndani ya mwezi wiki 3 4 5. So that means kwa miaka 5 amechukua shilingi ngapi? Au hizi tu peke yake 800,000 ya hizi nilizokutana mpaka mimi kushtua ndio hizi hizi. Only muziki wa Chidi Benz muuza 800,000. Umeelewa?
Na hiyo ni Boomplay, kuna stream service nyingi, kuna Audiomack, Spotify na nini. Uko napo vipi?
Huko sijui kabisa chochote, lakini nikasema kupitia hii Boomplay nitajaribu kuona picha ya kitu halisi kinachoendelea, kwa sababu hata huko pia ni yeye alifungua, alikuwa akiweka nyimbo zake, unamuona nini, anaweka hizo Audiomack nani nani. Ndio maana nasema to make a long story short, mtu yoyote ambaye ameposti ameweka video yangu au wimbo wangu, jina sio lake, amechukua pesa ambayo sio yake, pesa yangu, namba yangu ipo, nitumie cha whatever unachoona kunitumia, then futa hiyo project yangu. Ili
Lakini hii ndo sababu ya Chidi Benz kutoenda mamlaka husika kama BASATA na kadhalika kupeleka malalamiko hayo ya kazi zake ili BASATA waweze kuifuatilia kiundani. Sababu ni hizi alizozitoa.
sijafanya utaratibu huo kwa sababu mimi naiongea, nimeona niongee kutoa mfano na kuonyesha yo wewe si sio poa. Kuna kipindi nishakuwa nakufuata na kulalamikia mapigo haya, ukanijibu kiujanja ujanja. Ah, nikachukulia anyway sawa. Nakuja tena sasa hivi nakuja kusema kwamba nikaulize Boomplay, nagundua kumbe wewe still bado unaendelea kudeal na hela yangu baba. Ha? Unajua nishtusha. Unajua mimi nishakwambiaga mambo ukasema umeacha. Umeona message hapo? Nimekuachia YouTube yako na mambo yako. Kumbe mimi naenda Boomplay bana, nakuja Boomplay niwaambie mnilipe mapene yangu. Bado natajua tena MX still na deal na mapene yangu, still bado na deal na kazi yangu. Ndio maana nasema Nasibu ndo namba moja. Haijalishi unajua na wasafi au na wachafu. Namba moja Nasibu. Sidhani kama na wasanii 200. Hana. Wewe nani unasema na wasanii 300 bwana? Unawapa nini wasanii 300 wakina nani? Mnitajia wasanii 100 ambao wana mafanikio wako vizuri na wewe unawafanikisha na wananufaisha. Anapata hela nyingi sana. Alafu mimi nataabika, nahangaika, napiga matatizo. Na wewe ni mtu ambaye mimi nimekupokea, nimekulea bwana. Okay, friendly family. Fanya hivi, sikumind, sikuchukii. Ndio maana sipigi mkwala, sisema chochote. Nimesikia Stamina amecomplain pia na yeye kapewa milioni 40. Sina wivu na Stamina zaidi ya kumpa saluti mdogo wangu. So hii ajiangalie chini nimpe shilingi ngapi hela yake. Tuseme sisi tufuatilie huku, tufuatilie hapa, tusifuatilie huku. Shilingi ngapi wanipa mapene yangu? Unaona wewe wealth mimi nitapokea. Sio ila 800 unaonipa. Kweli unataka kuniambia hata wananchi wanaangalia Wasafi, wanasikiza Wasafi. Kweli wanaamini hata kama ndio nimedhulumiwa. Kweli unaona mimi muziki wangu unipe 800,000.
Kuna kipindi tulikuwa tunaona YouTube una account kama mbili. Baadaye ile yako una account kama mbili YouTube. Baadaye moja ukaiacha.
No, account ya YouTube kwa kifupi sina, sijawahi kutoa pesa YouTube hata mara moja. Kweli nimesema na stupidity ulitokea hapo. Kila mtu anateleza, kila mtu anaanguka. Unafurahia kipi? Mtu kuteleza na abaki huko huko, afie, Ama kuteleza na amke na aje akwambia mwanangu nimeamka vipi? Kuna hii na hii na hii zote tukafanya. Hii nielekeze hapo nafanyaje? Nielekeze hapo nachukuaje?
Chidi, kwa nini uko very real hivyo, hautaki kwenda kisheria zaidi? Kwa sababu copyright zote unazo.
Sitaki kwenda kisheria kwa sababu kila kitu nacho, message na kila kitu. Nataka tu nione reality. The reality. Kwamba kuna pesa umekula nyingi sana za watu. Unalijua hilo? Okay, sawa, mjanja sana, yule hustler. Na mimi pia nakusifia. But mimi sasa nataka just give me my money. Ambayo wewe unaona man, hii nampa bro. Hajasema neno baya, hajasema vitisho, hajasema nini. Just kwamba wewe unakubali unipa mimi 800,000 katika muziki unaofanya MX. Sawa? Haina noma, nitakuacha. Ndio ile sasa kwenye hizo sheria, niseme sheria, mnaona jinsi wasanii tunavyopendana, tunavyoongea kirafiki, kishikaji, na naifanya hii kwa sababu kuna wasanii wengine pia nao wana matatizo. Asione sawa. Na watu wajue kwamba bwana mdogo anawazingua watu wengi sana. Na pia kwa ajili ya kizazi cha anayeangalia sasa hivi, hujui watoto wako watakuja kwa nani. Unaweza kuwa kazi nyingine lakini ukaja ukadhulumiwa, ukaibiwa pia. At least tuweke vitu sawa, kwa sababu dili zingine watu wanajigeia, wanapeana dili zingine. Mnaona tu kwenye mitandao watu wamekula dili. Unaambiwa Chidi Benz, watu walisema Chidi atatuzingua huko. Okay sawa, wewe ule kuja leo unatuzingua. Mimi nianza muziki huko 2000 na ngapi ngapi, watu wengine wasijawazingua. Sawa. Basi na hivi vishu vingine tupeane. Msitake kufanya jambo ili tuchekane. Ana mpango kaishiwa, ana kitu na nini. Sina mpango vipi? Na mwanamke, na watoto, na mama na baba na familia na heshima, na vaa nguo na heshima, tembea. Vipi sina mpango?
Kwa mashabiki zako kwa sasa hivi wasitegemee kazi yako mpya mpaka watakavyozirudisha akaunti zako.
By the way, S2Keys na nasema S2Keys na Rayvanny kwa sababu ni kweli natoa appreciation at least ya waone kweli bro, kumbe anaona tunamsaidia. Nia ya kufanya hivi ni kwamba naona wale wadogo zangu wananisaidia. Sasa naona itafika time wananiambia bwana kazi imekamilika, ndio tu post. Nianze kuleta story. YouTube yangu si hivi sijui. Na hizo wewe sijui. Yaani utaona wewe vipi bro? Tunarekodi siku zote hizo na unaona wewe tunatia gharama, tunasimamia nini kwamba vitu vingine tutakao tukufanyie sisi pia. Sijifanyie bro, at least uone oh wow, brother na appreciate, anaelewa. Karudisha hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Ili sasa sisi tutoe wimbo mpya tutie hapa, video mpya tutie hapa. Na nasubiri kuona hizi maneno zote hizi zinazaa nini? Zitaenda tu zizaraulike, zichukue akapiga kelele tu kimya, ni mchune, hamna chochote, sifagilii, siendi, sitokei, simpigi simu, simwambii nini.
Kama isipotokea hivyo unafanyaje?
Nitaangalia sasa what the next step ndio iona kuacha hii affair ya love and family and peacefully.
Refresh.